Akizungumza na waandishi wa habari afisini kwake Mazizini kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kidato cha sita ya mwaka 2017 kwa skuli za Zanzibar, Riziki amesema jumla ya wanafunzi 1260 sawa na asilimia 88.98 wana uwezo wa kuendelea na masomo katika vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi ukilinganisha na asilimia 85.6 ya mwaka 2016.
Na Mafunzo ya Amali inaamini kwamba utekelezaji wa utoaji wa elimu bora mchakato endelevu. Hivyo, kwanza wizara inapenda kuwapongeza wanafunzi wote, walimu pamoja na wazazi wote kwa mashirikiano mazuri ambayo yametuonesha wakati wote wa mitihani, kabla na baada ya mitihani, ambayo imepelekea kuongezeka kwa ufaulu na kiwango cha ufaulu kimekuwa ni kikubwa zaidi.
Aidha amesema wanafunzi 157 sawa na asilimia 11.01 watakuwa na uwezo wa kujiunga na vyuo mbalimbali kwa ngazi ya stashahada.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itaendelea kuzitatua changamoto ambazo zinakabili sekta ya elimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuona kwamba ubora na kiwango cha ufaulu kinaimarika zaidi ndani ya nchi yetu ya Zanzibar.
Naye naibu waziri wa elimu Mmanga Mjengo Mjawiri amesema wizara inaandaa mikakati zaidi ya kuwapa taaluma walimu wake ili kuwajengea uwezo zaidi kwa kusomesha wanafunzi maskulini. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.